Edwin, vipi mambo ndugu yangu?
Poa poa, inakuwa Kama kawa.
Kama kawaida. Ni furaha kiasi gani kucheza katika uwanja huu hapa?
Ni furaha kubwa, ni furaha kubwa na ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kukupa pumzi na uhai mpaka kuwepo na kuendelea kutumika katika uwanja ambao ulishawahi kuutumikia.
Wewe ukija kucheza hapa Edwin, nini ambacho unakumbuka au hii leo wakati tunakuja kucheza mechi hapa, nini ambacho kilikuwa kinazungumza kwenye kichwa chako au nini ambacho ulikuwa unakumbuka?
Nadhani kilichokuwa kinazungumza kwamba leo ilikuwa ni lazima tupate ushindi kwa hali yoyote, kwa sababu tulipoteza mechi pale Morogoro kama unakumbuka, ilikuwa sio kitu kizuri, lakini leo tulikuja kwa ajili ya kupata ushindi, iwe mvua iwe jua, na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata ushindi.
Umecheza na wachezaji wenzako wa zamani, kwa maana timu iliyotoka, ushindani ulikuwaje? Lakini leo umecheza kama fullback wa kushoto.
Nadhani ni kitu tu ambacho mwalimu anakiangalia na ni kitu ambacho anaweza kukupa nafasi na ukacheza kwa kujiamini na pia ukafanya vizuri.
Sawa, hili limemalizika. Nini ambacho kinatarajia kuja mbele au tutarajie wachezaji wote kinachofuata mbele, kwa sababu mchezo unaofuata tunacheza nyumbani?
Nadhani kinachofuata ni timu kurudi kwenye mfumo wake wa kawaida na kuendelea kushinda mechi baada ya mechi.
Edwin,
Pita tunasahau, tunaangalia mbele sasa.
Edwin, zimetokea faulu hapa mbili tatu ambazo maeneo hayo wewe unakuwa unafunga na ushafunga hapa. Leo ilikuwaje?
Nadhani ni aina tu ya maeneo iliyotokea, lakini pia kulikuwa na maelekezo ambayo unatakiwa uyafanye. Yeah.
Kila la heri.
Shukrani.